Mr. Speaker, beba hii kitu. Wacha tuseme ukweli ya maneno. Mtu ambaye anaitwa Gachagua. Gachagua nimesikia ati amekimbia. Na mimi nataka aende arudishwe hapa, ajibu mashtaka, kwa sababu huwezi fanya madhara alafu unaenda unakimbia unawacha watu kama bado watu wanaomboleza. Mr. Speaker, nataka Gachagua arudishwe hapa Kenya with immediate effect, kwa sababu saa hii hakuna lolote ambayo ametuambia anaenda kufanya huko ng'ambo. Hajaenda kuresign, kwamba yeye pia alikuwa anafanya kwa World Bank. Gachagua yeye alitaka kuwa impeached, na biashara ambayo anafanya ng'ambo hajatuambia ni biashara gani. Kama anauza parts, spare parts ya wanadamu, ijulikane ni spare part anauza, kwa sababu watu hawezi kufa wengi hivi alafu wewe unamuka unaenda unaacha kama watu bado wanaomboleza. Jambo lingine nilisikia wakisema ati sasa si Ruto adhubutu. Ruto jana aliongea akamaanisha ile kitu anataka Kenya hii na njia ya barabara ambayo anataka Wakenya wafuate. Alisema mambo ni mangapi? Matatu. Aidha ukimbia, na kama hutakimbia utakula lunch kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na kama hutakula lunch kwa Mwenyezi Mungu, jambo lingine ni gani? Alisema kama ukimbii unakula lunch, ama kama ukula lunch unaingia Kamiti.
Jela.
Gachagua sio mtu wa kuingia Kamiti bwana. Alikuwa anajua Kamiti akiingia tutaingia pale na atawawa. Yeye amekimbia tayari, ameenda wapi? Ng'ambo. Tunataka hivi. Wale watu wa Mount Kenya ambao walikuwa wanaongea ati Mount Kenya ndio kusema. Saa hii nafasi imebaki kubwa sana, imebaki nafasi kubwa sana ya Kingpin. Kingpin Gachagua amewacha wazi ama hajawacha? Yeye ndiye alikuwa anasemekana ati yeye ndio Kingpin ya kusema. Kwa hiyo nafasi tunajua sasa wenye walikuwa wanataka, Matiang'i alikuwa anaongea anataka kuwa Kingpin. Alikuwa anataka kusimama na chama ya Uhuru. Si amesikia nafasi imewachwa huko wazi, amekataa kwenda. Matiang'i ameona nafasi imewachwa pale, hawezi enda pale. Juu anajua pale akifika hawatakubali na maneno yake. Tunataka hivi. Rally iwekwe vizuri. Rally iwekwe vizuri hapa Jacaranda. Ndio rally ikiwekwa mzuri, Matiang'i aitwe akuja atubie watu wapi Jacaranda. Awache mambo ya kusema ati yeye ni mwanaume na hata Jacaranda hajawahi kanyaga na hata hawezi kanyaga Jacaranda. Mambo yake sisi tunajua hakuna mtu muoga Kenya hii kama Matiang'i. Matiang'i alienda Kisii akaona watu ni wengi, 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 wengi sana.
Ile wameoleka huko.
Ajui kama Nyachae aliona hao watu na alithubutu kusimama na alipata kura ngapi? Silikuwa kura 150. 100,000 votes na hakutoboa. So tunasema hivi, watu wenye wanasema ati Ruto ni dikteta, Ruto ni Mungu alilete hapa. Akuje aweke mkakati, kwa sababu tunasikia ati oh, sisi ndio kusema, oh, sisi ndio wengi, oh, sisi ndio tuko na kura.
Sisi tuko na kura.
Saa hii wanapiga kifua ya kutosha Kenya hii. Tunataka kama wako wengi, Ruto ni mwanaume peke yake. Ama namna gani? Si yeye ni mwanaume?
Hivyo
Na Ruto amesema hivi, amewavumilia ya kutosha. Enough is enough. Wakati walikuwa wanasema ati oh, ukirattle the snake, oh nini? Saa hii snake iko. Snake saa hii inauma wapi?
Nataka kichwa.
Unauma kifunza huku chini kisigino. Saa hii snake inakonga wapi? Kisigino. Kwa sababu kama wewe usikii maneno unataka ukonge wapi? Ati oh, usikonge kichwa. Haya, oh, utagonga mguu. Ati oh, usikonge mguu. Ati sasa wewe muizi unataka muizi agonge wapi? Ati muizi ndio akuchagulia mahali utagonga.
Kichwa.
Sasa wewe muulize muizi nikonge wapi? Yeah? Ama nikonge mkono. Mtu yeyote ambao ni muizi atagongwa. Hata hii mambo tu tunasema ni mguu. Hakuna mtu atagongwa mguu, my friend. Juu sasa kwa maandamano watu wamejaa. Wewe ukiinama chini na yule mtu alikuwa anataka kupiga hapa chini kwa mguu, si amepiga kichwa. Hii bado tu order is the same. Ukienda pale order is the same, kichwa. Kwa sababu hakuna kuchagua. Wewe ukikoka bunduki hivi unamuuliza mtu swali ati kaa mzuri.
Kama mzuri ndio hiyo inakuja kugonga mguu. Leta mlete mguu. Tunataka hii order Ruto implement fully. Ndio wakora wenye walienda kwa supermarket. Naona ati oh, ati ni chokora amebeba TV. Chokora gani anabeba TV, anabeba microwave, anabeba kuka, mpaka na gasi ya kupika kwa chokora kuna nyumba. Hao watu walikuwa wanasema vizuri sana. Tukiwa hapa Kenya tulikuwa tunawasikia vizuri sana. Wanasema namna gani?
Watu wa koti kubwa.
Ati oh, sisi ndio tuko na nyumba. Si ni hivyo? Tuko na nini? Nyumba. Si chokora kuna nyumba ya kupeleka gas. Wenye wako na manyumba ndio wamepeleka gas kwa nyumba. Wenye wako na manyumba ndio wamepeleka TV kwa nyumba. Wenye wako na nyumba ndio wamepeleka microwave wapi? Kwa nyumba. Sasa wakikuja kusema ati hao watu walikuwa wameletwa hapa. Wanaletwa hapa aje na hawana nyumba hapa? Wapeleka TV wapi? Mambo ambayo Wakenya nataka wajue leo hii ni ya kwamba Kenya lazima itembee katika barabara ya haki. Haki kabisa. Unaona Kalonzo? Kalonzo amewahi ongea tangu maandamano ya Sabasaba.
Aliongea leo.
Aliongea akasema nini? Kalonzo amefanya Wakamba wanaumia for no reason. Na juzi ameona mzee amesha propose. Raila aliinua mkono hivi, I propose yes. Na proposal ambayo mzee amepropose, sisi tunaunga mkono. Si amesema amepropose? Na hata akipropose Gachagua sirudi. Akae huko kabisa. Sisi tunaunga mkono. Hata akipropose ya kwamba nani Kalonzo aingizwe ndani. Hiyo proposal tunakubaliana naye.
Yes.
Chochote mzee atapropose. Hiyo proposal tumesikia, si ati hatujasikia. Na hiyo proposal tunafanya kazi hapa Kenya. Akisema left, left. Akisema right, right. Na wale ambao wanafikiria ni huyu mzee ati amezeeka, poleni sana. Huyo ndio sasa ndio chui. Chui. Na chui, unajua chui anakujanga aje? Chui anakuangalianga tu hivi. Chui anakuangalianga tu hivi. Utaona hii Kenya 2027, hii kura unasema wako nayo nyingi, Musonye. Hii kura wako nayo nyingi. Wacha debe we.
Wekwe.
Wacha debe wekwe ndio mzee aende aseme kura muende mpigie Samoei Ruto. Sisi watu wa pande ile ingine tuliamua kitambo. Watu tunaenda Yeah?
Tushampigia. Tushampigia.
Kura yetu sisi raundi hii haitaibiwa. Mimi kura yangu imeibiwa ya kutosha.
Leo baba Lazima upitishe president mara hii.
Ah, hii italindwa. Yes. Nikimalizia, Mr. Speaker, watu ambayo walikuwa wanaongea sana na hasira jana sikuwaona kwa mtanga ya Kariuki. Si Kariuki alikuwa anafanyiwa mass. Uliwaona? Walikuwa wanaongea ati Kariuki amepigwa na bunduki ya kichwa.
Kwanza huyo Eric Omondi na create content.
Oh, bunduki. Oh, jana sikuwaona wapi kwa Kariuki. Na nimesikia wakisema ati sasa kuchoma police station, ati wale walichoma huko Homa Bay ati wamekuwa charged na nini?
Assault.
Na assault. Si ni assault. Kama mtu hajachukua bunduki na atachajiwa aje na terrorist?
Kuchoma ni assault.
Kuchoma ni assault. Terrorist ni ule ameingia hapa akachukua mpaka bunduki, mpaka pingo. Huyo ni terrorist. Na saa hii Ruto ajue tuna deal na terrorist. Gachagua alisema hivi, yeye ni Mau Mau. Leo hii Mau Mau amekimbia amewacha Kenya. My friend. Walikuwa wanasema hapa ati oh, Mau Mau. Oh, Mau Mau. Sasa hii Mau Mau amekimbia. Unawasicheze bwana. Kenya iko na ule mzee. Mzee ndio kusema, na mzee akisema out of the country out. Miguna Miguna alienda hajawahi kanyaga hapa.
Wind up.
Gachagua asirudi Kenya. Vile ameenda hivyo aende na aende kabisa. Asante sana Mr. Speaker.
Songa nyuma kidogo.